So ache tuanje na question ya kwanja.
Hatujue kama ni ngapi.
Question ya kwanja ni banduku yangu.
Na ya hapa itashuka mali.
Mie question yangu nilitayarisha leo ni nasema hivi, question ya kwanja niko hapa na quelques questions. Est-ce que mama Liliane, kwa connaissance yenye uko nayo inye Mungu anakupatia, mi nilitayarisha tu verset moya ni aha moya kwanja.
Ilikuwa tu moya.
So question yenye mi niko nayo inasema hivi: eske Mungu anajua mariage ile mariage tu garçon anajipigapiga na familia yake, banatosha kamali, banakiheshimisha mwanamke kwa familia yake. Eske Mungu anareconnaître ile mariage? Njo question ile, Mungu anareconnaître mariage coutumier yenye banadote, donc oh, famille kila batu selon coutume yabo, eske Mungu anaireconnaître? Njo question ya kwanja ile tulitaka tufunuliwe kuhusu ile question.
Haleluya, haleluya. Ya. Amen, amen. Lazima mnasikia question ya mama. Sijui kama mko mnasikia volume yetu. Juu kwa wengine wanasema volume hawasikie.
Volume haisikike ya nani?
Sijue, mtuandikie.
Yangu ya mama Lili
I don't know. Hapana. Hapana, sio yangu. Tunasema juu ya appareil kama siku appareil inakuwa sijue kama mnasikia.
chini
Mimi nasikia biko wanasikia juu naona bamweko bana répondre wanasema aseme
bana répondre ya tiaro lasha répondre, ndio Mungu anaikubali. Mungu akubariki bora, bora merciful ya
ase Mungu akubariki. Banasema hivi aseme Amerika tushushe bei ya mali $800.
$800.
Wapi?
Tutaongea ni chèque tu ya wiki moya unabeba just simple.
Tutaongea ni sheki ya wiki moja tunaoa mwanamke. Mungu akubariki kaka yangu Karimu. I love you so much na Mungu akubariki. Eme Mugisho, Mungu akubariki.
Eme Mugisho ya
Mungu awabariki. Leo tuko na somo ya mzuri ya papa na mama. Leo tutamwanga supu leo. Leo mtuchukulie leo juu tutasema mtafunga masikio. Ndio maana muikale pale mtafunga masikio leo, mtasikia kwa tobola masikio.
Mena munapona sasa ya
Ya muikale pale mtasikia masikio na baluma, lakini mtapona kwa jina la Yesu.
amen.
Naweza mnasikia question ya mama Zawadi.
Question ya
Eh? Zawadi mu français ni nani? Cadeau. Eh? Mu English ni nani?
Don de Dieu.
Mu English ni nani?
Gift. Gift.
Gift. Ah, jina ya mzuri sana.
Yeah.
Ah, napenda hiyo jina sana.
Amen. Asante.
Haleluya, haleluya, munasikia mama ananiuliza question, anasema hivi, eske mali ya kutimia ya kwabo na mwanamke, mali ya kuoa mwanamke, eske Mungu anaireconnaître, eske anaikubali ile kwenda kuoa mwanamke? Njo question yake. Mie naweza kumwambia kama Mungu anaikubali.
Amen.
Mungu anakubali twende tutoe mali, garçon aende kutoa mali kwa na fille aolewe. Papa anaruhusiwa kwenda kutoa mali kwetu kunioa.
Kuoa bibi yake.
Mungu anaikubali. Sijui na we pale unasema nini? Hatutaenda mbali, njo question yote ile kwanza.
So ile mi nawaza juu tuko na gagner pia muda, mama iko très claire na nimeshaona pale kuna ndugu mwenyewe amerépondre kuwa ndio Mungu anikubali, ile ni ndio na ni amina.
Yes, Mungu anaikubali. Mungu akubariki Jennifer Lume.
Mungu ana reconnaître mariage coutumier juu Mungu ye peke mariage kwanja iko constitution yenye Mungu ye peke njo aliétablir.
Mungu akubariki, ndio.
Juu Mungu ye peke njo aliangalia, anaangalia da iko na kila kitu, me akaangalia ndani ya umungu wake ye take Mungu akanga ndani ya éternité yake, si vema huyu mtu aishie peke, ache nimfanyizie nani, nimfanyizie kiumbe yenye itamfanana.
Mwingine anasikia pale.
Na njo maana tunasemaka kila mara kuwa question wengi sana wadada wanakimbilia kanjo ya mweupe ati ndo ndoa.
Unaandika ma question pale. Se wengi sana. Kanzu ya mweupe. Tutaisema ile yote.
Hapana, kanjo ya mweupe neko na maana yake, tutagusa ya ile tutaigusa ya bila mali ama na mali question.
Aha. Tutaisema ile yote iko bana ikimbilia banamuke ile nguo, lakini na bayaoa mali. Sijua ile abayamuoa mimi nakimbilia ile kanzu. Yeah.
So mariage iko constitution yenye Mungu ye peke njo aliétablir, donc Mungu anareconnaître mariage coutumier.
Question ya.
Na kuko kitu moja yenye pengine kwako na kwangu inaweza kuwa mupya, juu sitasema mi najua yote gisi mama Lilia alisema pa hatujue yote. Tuko hapa ni juu ya kuédifier corps de Christ, kusaidia corps de Christ. Donc juu tungali na ile muda, neema ingali osilonta, tungali naishi chini ya jua, tuko na intérêt ya kutafuta kujua, juu Biblia inasema peuple kunapotea jua kukosa kujua.
Ngali milango ingali wazi.
So tuko hapa juu ya kujua, tuko najifunza. Mi nataka bambia kitu moja, eske kati yenu munajua kuwa même Adam alitoshaka mali nyuma ya Eve?
Muniambie kama mnajua ile. Et pourtant Mungu yeye peke ndio anaangalia, haiko vema huyu mtu aikale yeye peke. Mimi nitamfanyia msaidizi. Mnajua kuwa Ada alitoshaka mali nyuma ya Eva? Mimi nabatupie ile question.
Okay, takujibia.
Utajibia?
Mimi nitajibia basi tutambua wale. Uko unaniuliza question, unauliza wale.
Mimi ile ko ya public.
Okay, bajibie basi pa.
Ile ke ya public hata kama haiko sasa tutafungula numero ya WhatsApp batajibia. Unaelewa? Njo vile mimi nawaza. Mwingine anasema hapana. Wewe haujue mali ni simple. Amen. Ile ni kweli, mali ni simple.
Mwingine aseme hapana, hajui.
Haujue kama Ada alitoshaka mali kwa Eve.
Hajui kama Adamu alitoaka mali kwa Eve, ajue.
Mwingine ni nani? Please mfuata ku commentaire please.
Ya mko mna komante ni mzuri, mnatuambia juu ya
Eh? Bia hivi mupite kwa pale. Eske mnajua kama Ada alitoshaka mali nyuma Eve? Banduku mtuambie. Ile question mama si répondre ça hii.
sita répondre, mimi naisikia sita répondre sai.
Amesikia ile haiko yako. Mimi nataka mwenye anasikia. Aha, mwingine oh, mama Jocelyn ase nilikuwa sijue. Anasema kibirashele.
Ba mingi walikuwa bayajui.
Ase hakukuwa najua kama Ada alitoshaka mali nyuma ya Eve.
Alitoshaka mali kwa Eve.
Na Deborah Florence naye sijue.
Florence naye asema naye sijue. Unaona?
Amen.
Leo mtajua mengi leo.
Simuna banduku mimi nasema mushe.
Leo mtajua mengi, ndio maana mushe batu baingie, mtajua mengi leo.
Mimi nabaomba mushe juu. Kuko batu benye batapona na batayua bia mingi leo.
Ya
Kwa hii dakika kidogo tu yenye tuko hapa pamoja, mimi najua Mungu atafanya kitu.
Adamu ndani ya shamba la Edeni, Adamu alitoa mali. Alitoa mali juu ya hapana,
Unanja répondre ile iko question yako. Nishakwambia ile question balisha sema habajue.
asijui mimi nasema abajua unauliza.
Oh, kameme bali benye bana répondre na tosha. Mie niko confused, sijue ni kama ndio maana what bora merciful malizililie question.
Ya comprendre. For what?
Bora merciful
Kakaangu Karimu, eske unajua kama Adamu eske alitoaka mali juu ya Eve?
alitosha mali nyuma ya Eva.
Tunataka ujibie kaka Karimu, Mungu akubariki.
Question ile.
Mtusaidie banduku, mtusaidie please.
Eh?
Mtusaidie tugomboe muda.
Mali ni nini kibiblia? Mali iko symbole ya kuhonorer, iko cadeau, donc ya kuonesha kuwa
Aha. Iko kado ile make ile mali
kitu yako ya vali, donc
iko saa unapewa ruhusa ya kusema banakupa mtoto mwanamke, unatoa mali, iko saa vile banakukubali. Iko saa banakukubali. Juu kikibeba mwanamke bila mali habakukukubali.
iko cadeau, iko sasa kisona sa mama merci kunilea, iko tu just simple, ni alama tu.
Unasikia? Iko kado. Ate kwe $100, ate kwe 200, mais ate kwe Fanta, bora balikubali, ni alama tu. Ndio tunaitia tu kusema tu mali.
Yeah.
Ya njoo ile.
Mimi nabambia kuwa Adamu alitoaka mali kwa nani? Amen.
Aha, amene amene.
Yeah.
Hapo unauliza question ya bien.
Aha, question yangu mie niliuliza, munajua kama Ada alitoaka mali nyuma ya Eve?
Ya.
Njo question yangu ile. Question ni kwamba Ada alitoa mali nyuma ya Eve.
Amene. Amene amene, ma question ingine iko wapi? Mwingine anasema nini pale? Aseme Adamu alikuwaka na bibi.
Sasa Eva ni nani?
Sasa Eva ni nani?
Eva ndio bibi yake.
Ya, alikuwa na bibi.
Alipatiaka sa mali kwa nani juu balikuwaka tu bao bawili yo.
Ase karimu damu amini. Tupate mafundisho. Yo, amen.
Ah, mama mwamini Neema, amen. Gloire à Dieu.
Mungu akubariki ya.
Gloire à Dieu.
Kwa nani juu?
Banduku sunaona?
Unasema kweli. Anasema kweli.
Yeah.
Alitoka mali kwa nani juu? Alitoka tu bawili.
Na balikuwa tu bao bawili. Na leo tunasema ifo mwanamke bazazi njo bakoto.
Okay. Ndio maana
Yesu kwa mwema.
Amen. Utajua leo. Utajua leo ni nani njoo alipokeaka mali ya Eve.
Amen. Munaona kama ya Eve, amen.
Haleluya.
Zile makestio zote tunazipokea na ni amina.
Utajua leo. Utajua leo. Utajua leo.
Sasa muendelee kushare, muendelee kuposer makestio, na bado tutapana tena, bado tena tutabatia favor direct ku WhatsApp.
Amen, amen.
Mutaposer makestio 404748 3589. Fire Mama Deborah, fire.
Ase kumuua, aseme mali ni kumuua mtu juu
Kuoa sio kuua.
yase kuua.
No. Leo ndajua mengi leo. Amen.
Amene, utajua mengi leo.
Njoo kweli. Kwa jina la Yesu na kwa utukufu ya jina lake.
Mungu akubariki. Leo ni fire fire.
Leo tajua mengi na utukufu ya Mungu itamrudiria.
Debora. Debora, leo ni fire fire mtoto wetu leo moto kinawaka. Tunaenda pole pole, ukibaki unatufuatilia.
Leo kama kwa yako unafanya, bapigie simu waambie ndakuya muipatie 2 hours. Maana ubakie tu pale usitoke. Ya leo kama kuna kufanya please itakusaidia.
Mama, à part ile question, unataka ingine question ya pili à part question yenye tuliuliza?
Sasa unataka tujibie kwanza hii au utaendelea na makestio?
Mimi nataka nimalizane na wewe.
Utamalizana na mie vile juu zitanipita. Zitanipita. Tujibie moya moya.
Bo mtu ambie banduku, tuende direct ama tu save ma question. Tuende na tuku najibia mara moja ama juu.
Au tuziseme makestio zote. Juu tukisema zote batachanganyikiwa pale, bajue batauliza nini, batauliza nini.
Okay, munaona tunataka commentaire ya batu bawili juu tuone kama tuende na bijibia mara moja, tupite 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 tupite. Munaona? Mimi nataka batu bawili tu bajibie kama tujibie réponse sa.
Tujibie kwanza réponse ya kwanza au tu questionne ma réponse kisha njoo usijue. Mais naona sasa itakuwa korogana.
Itakuwa koroga directly, directly.
Juu kuko wengine watajibia. Anasema direct.
Aha, amen. Yes, moja kwa moja.
Ya okay, amen.
Amen. Simuona hivi tuna communicate.
Yes, moja kwa moja. Wow.
Gloire à Dieu.
Mungu awabariki sana.
So manake hapa saizi question ya kwanza nilipoze mama ilikuwa kama Mungu ana reconnaître mariage coutumier.
Amen, amen. Aha. Unasikia anasema ule dada jibu kwanza.
Jibu kwanza.
Nani Jocelyn?
Amen. Jocelyn Mikado. So Mungu ana reconnaître mariage ya coutume.
Ndiye wetu. Okay.
Muzazi wa kianaume anakamata garçon wake, banafunga ka enveloppe, banakia kufamia bibi, basi shitu injo alama ya upendo. Tunaona hapa kiumbe mwenye tunafurahia. Sasa mali nye adali toaka, kunakuwa pale question na masu question.
Sasa ya kwanza tulishaimaliza, ya kwanza tulijibia kama mali.
Sasa tu unajibia juu ya Adam ile tulijibia kuwa
Hapa sasa tuna ile ya kwanza tushaimaliza, tunataka jibia sasa ya Ada.
ni ndio na ni amina, Mungu ana reconnaître mariage coutumier.
Ya.
Sasa ya kusema Adam alitoa mali, mi nataka niboneshe kuwa Ada sawa Adamu na Eva bale benye munajua balikuwa naishi ndani ya jardin d'Eden. Sinjo shi wote tunajua bale kiumbe ya kwanja yenye Mungu aliumba, aliona nishaumba kila kitu niumbe Mungu, akaumba Ada. Ada alitoa mali na Yesu kumsalaba, Yesu Jésus Christ mwenye tuko na abudu sai, mwenye tuko na tangaza sai, alilipa prix juu ya kutuoa shie ( kanisa). Hey, Yesu moto!
Amen. Haleluya.
Yesu kwa mwema.
Amen.
Mungu aliona si vema mwanaume akae peke yake, akasema nitamuumbia kiumbe ya kumfanana. Akakamata Adamu singizi wo, kamata mfupa ya mwili yake, njo sacrifice, njo sacrifice.
Akamutosha ile mfupa. Ile ni mali ya kwanza. Aha.
Gisi Yesu pale kumsalaba alitika se, bwana mie niko tayari juu na porque mtu aitike kusema mie niko enda kufia, niko enda komboa ulimwengu, mbinguni likosa mtu.
Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Amen.
Yesu akasema mimi niko tayari, akakuya juu atukomboe.
Njo ile mali yenye kwanza alitoa, njo maana anasema kamata bibi harusi.
Njo mali nye alikuwa anatuoa shi, njo maana tunajita leo babibi harusi.
Ya, utakia kamata bibi harusi bila kuoa. Hautakia kamata bibi harusi.
Njo maana na njo vile Adam mali nye alitoa kom baba Mungu, ye njo créateur, ye njo baba, ye njo aliamua kusema sibakie ye peke, akamulalisha, katosha sacrifice mumwili yake, mbavu yake.
Amen, amen. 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 Sacrifice. Amen. Amen.
Musinulize kama Mungu alianjaka soupçonner Adamu ule mbusingizi ase utampatia jina fulani. Viumbe ingine yote Mungu alipatia jina. Me mwanamke Adamu alitoka mbusingizi ase maraba njo huyu. Ye peke anakofahamu.
Amen.
Ye peke anakofahamu. Cette fois-ci huyu ni mifupa yangu, ni minofu, anakofahamu.
Wa mifupa ya.
So tunachia pale, tungali tutaendelea.
Ngwana mimi nikazie pale. Ngwana confirme.
Aha, we, uko umalizililie.
Mimi nataka kuconfirmer sasa neno yenye anasema. Yes, alishasema. Na mimi nataka niconfirme, mimi nanyorosha tu.
Ah, unaongeza.
Mimi naongeza tu nanyorosha. Juu na mimi kama mimi naongea atanyorosha. Sasa mimi nanyorosha kuconfirmer. Anasema kweli Yesu alikufa msalabani. Juu haiwezekani Yesu atakiwa kutuambia aseme niko na kitu kamata bibi harusi. Sasa vile bwana wako bibi mwenyewe kuoa, utakiwa tu kwangu kiko kunambia aseme nakia kamata Debora kwangu na we bwana hukunioea.
Bibi mwenye kuoa sutakuwa adultère.
Jibu inakatala. Utaambia bibi yako Debora, napiga simu, Debora tayarisha kanzu ya mariage. Utamwambia Debora tayarisha kanzu ya mariage na haukuoa.
Kunini yako ulipatia babangu nini?
Jibu inakatala. Unasikia? Inafaa Yesu kama anatuambia aseme tutayarishe kanzu yetu tufule. Aseme kama kamata bibi harusi, atakia kamata bibi harusi mwenyewe akuoa.
Mwenye hana droit kwake.
Hana droit, lakini iko na droit ya kutukamata juu alitukomboa, alitoa mali, alitoa damu yake, alitoa jasho yake. Jasho litiririka msalabani, machozi limutoka, alilia, damu litoka na maji katoka. Na njoo maana akafanya nini? Akatoa mali juu ya mwanadamu. Njoo maana iko anatuambia tujitayarishe, aseme Bibi harusi, bibi harusi iko na droit. Yesu iko na droit.
Gloire à toi Seigneur.
Yesu iko na droit. Amen, amen, watoto ya Mungu.
Amen.
Yesu alitoa mali, njoo mali iko na droit kwambia bibi harusi. Njoo anasema mwenye hata kutaniwa na ile kanzu ya mweupe. Mwenye hata kutaniwa na ile kanzu ya mweupe hataenda nayo.
Manake hauko wake.
Haiko wake. Haiko wake.
Ada alikofami, alimuona tu anasema huyu ni wangu.
Amen, amen.
Huyu moya huyu. Hey, we mifupa ya mifupa yangu, mbavu ya mbavu yangu.
Adamu naye ndani ya shamba la Edeni alitoa mfupa yake. Alitoa, sema alimtosha mfupa akatengeneza mwanamke.
Haleluya Mama Florence.
Hawakumupa mwanamke wa bure.
Amen.
Hawakumupa mwanamke wa bure, balitoa mbavu mwake, akumkuta tu analala pale, balimtoa ile ni mali sacrifice, alitoa.